Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama tasliman kathira. Anasema mmoja kati ya wanazuoni, ndugu zangu Waislam, inna unasan kharaju min ad-dunya wama lahum hasana, kuna watu wameiacha dunia hii, wameondoka kupelekwa akhira wakiwa hawana thawabu hata moja. Yaquluna nuhsinu dhanna birabbina, walikuwa wanasema kama tunamfanyia dhana njema Mola wetu subhanahu wa ta'ala, hali wakiwa na muasi usiku na mchana. Mwanazuoni huyu akasema wakadhabu, wamesema uongo hawa. Lau ahsanu dhanna birabbihim la ahsanu al-amal, ingelikuwa kweli wanamfanyia dhana njema Mola wao subhanahu wa ta'ala, basi wangefanya amali njema ambazo zinaonyesha kwamba wao kweli wanamfanyia dhana njema Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wao walikuwa wakitapeli watu, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wakidhania kwamba wanafanya amali njema. Kanu yaznun, walikuwa wakizini usiku na mchana kwa pamoja na wake za watu au banati za watu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wakiwa wanadhania kwamba wanafanya amali njema. Wao walikuwa wanalewa, wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wakidhania kwamba wanafanya amali itakayowaokoa, wanafanya amali njema. Wakanu yakuluna riba, walikuwa wanakula riba. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wakidhania kwamba wanafanya amali njema ambazo zitakaowaokoa. Wakanu yasruquna, walikuwa wanaiba, wakidhania kwamba wanafanya amali njema. Dhana hizi ndugu zangu Waislam, dhana potofu ambazo walikuwa wakimfanyia Allah subhanahu wa ta'ala zimewaangamiza. Ndio maana Allah akasema wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum faasbahtum min alkhasirin. Hii ndio dhana potofu ambayo mlikuwa mkimdhania Mola wenu subhanahu wa ta'ala, imekuangamizeni, mmekuwa miongoni waliopata hasara. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, dhana njema ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala lazima tuielewe ni kwamba inaambatana na amali njema. Yani ahsinu dhanna birabbikum bihusni al-a'mal, fanyeni amali dhana njema ya kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenda vitendo vyema ambavyo vinaonyesha kwamba kweli mnamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ambatanisha dhana njema na kusali, ambatanisha amali njema na kuwa mtu mwenyewe anayefanya dhana hiyo awe ni mwema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwema kwa ibadillahi subhanahu wa ta'ala. Hapo utakuwa bila shaka utakuwa na dhana ambayo itakayekuokoa leo duniani na kesho akhera. Umefahamu dhana ambayo unatakiwa ifanye mkono kwa mkono hadi peponi.